Jana tumeangalia kitabu kilichomfunua mtu, tukaona vitabu mbalimbali katika dini mbalimbali, lakini tukagundua kwamba katika vitabu vyote hivi Biblia imeonekana kuwa kitabu cha pekee ambacho mafunuo yake yalitoka kwa Mungu moja kwa moja. Tumeona Biblia haina mpinzani. Tumeona mafunuo ya Biblia si ya kawaida, lakini Biblia hii ilifunua habari za ujio wa Yesu Kristo. Ni kitabu pekee ambacho kiliandika mambo ya ujio wa mtu mwingine bila kukosea, na kikataja matukio na yakatokea kama ilivyo. Leo tutaendelea kuangalia jinsi Biblia ilivyofunua ujio wa Yesu Kristo wa mara ya kwanza. Kumbuka vizuri kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 24 fungu la 27 tuliona maandiko yanasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mambo yote yale yaliyomhusu yeye mwenyewe. Yaani kumbe kuanzia Musa na manabii wengine wote walitabiri habari ya ujio wa Yesu Kristo. Hii ni mojawapo ya sababu inayofanya Biblia iwe ni kitabu ambacho ni tofauti na vitabu vingine, maana imeelezea ujio wa Yesu Kristo, imeelezea atakavyozaliwa, imeelezea maisha yake bila kukosea. Wayahudi walipokuwa wanasoma habari hizi kwenye maandishi ya Musa, kwenye maandishi ya manabii, walishindwa kuelewa ya kwamba kumbe anayetajwa ni Yesu Kristo. Hivyo hata Kristo alivyokuwa katikati yao walishindwa kumuelewa. Watu wachache ndio wakajua kwamba ni Masihi. Rafiki yangu uliyeko hapa na unayetazama, Biblia ambayo tunayo mpaka leo imeeleza mambo mengi ambayo yanatukia leo katika dunia yetu hii, lakini kama hutaisoma kwa kuelewa yatatokea na hutajua kwamba ndiyo iliyotabiriwa. Kama hutaisoma kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu, mambo hayo yatatokea wakati wako, kama vile Wayahudi Yesu alivyotokea wakati wao, lakini wakamuona kama mwana wa seremala tu ambaye si chochote si lolote. Lakini wachache waliosoma na kuelewa kitabu hiki kitakatifu kilifunua siri nyingi kwao. Haleluya, haleluya. Na leo tutaona jinsi ambavyo kimeendelea kufunua. Yohana sura ya 5 fungu la 39. Yesu aliwaambia, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Walikuwa wanashika maandiko, wanashika magombo ya zamani, wanasoma vitabu, wanasoma katika Isaya amesema nini, lakini walishindwa kujua ya kwamba maandiko hayo yanamshuhudia Yesu Kristo. Akazaliwa kwao hadi akafa, hawakuelewa. Yohana 5:46 na 47 kuna maneno haya, anasema, kwa maana kama mngali muamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kama ninyi mngelimwamini Musa, Yesu anasema mngeliniamini mimi. Kwa nini? Musa aliandika habari zangu. Kumbe Musa aliandika habari za ujio wa Yesu. Nimetoa tahadhari kubwa mwanzoni hapa ya kwamba Biblia hii ambayo tunayo sisi unaweza ukaisoma, lakini kama hutapata mafunuo ya Roho Mtakatifu unaweza hata usielewe kile ambacho kinaandikwa ndani yake, na kikatukia mbele ya macho yako na hata usijue. 47, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Kama Biblia itasema kitu na wewe hutakiamini, unawezaje kuamini maneno mengine? Hebu nisikilize. Kwa nini tumeanza na hili hapa? Ni kwa sababu katika mikutano yetu tutatumia Biblia sana kuliko kitabu kingine. Haleluya. Mtu akikuletea kitabu chochote lazima kipimwe kwa Biblia kwanza. Mtu akija akijiita nabii lazima tumpime kwa Biblia kwanza. Kama akifanya kitu kinyume na Biblia, tunaiamini Biblia na hatumwamini mtu. Haleluya. Mtu akileta fundisho lake lolote lazima tulipime kwa Biblia kwanza. Biblia ndicho kipimo cha misingi ya imani zote.
Haleluya! Sikia nikwambie, vitabu vingi navisoma, vingi sana navisoma, lakini kila nikivisoma, popote ambapo vinakubaliana na Biblia ndipo nitavifuata. Vikipingana na Biblia, ninaweka pembeni vitabu vingine na ishikilia Biblia. Kwa hiyo usiniambie habari ya imani yako. Hapa tuangalie imani yako. Hapa tunaangalia Biblia inasema nini. Biblia ikikukosoa wewe, ifuate Biblia. Waliibuka watu wengi sana wakijiita Yesu Kristo. Wakaibuka watu wengi sana wakijiita manabii. Wakaibuka watu wakidai mafunuo maalum. Lakini asilimia kubwa walipoangaliwa, walipimwa katika Biblia, walikwenda kinyume na maandiko. Aliibuka mtu mmoja anaitwa David Koresh, alikuwa kule Marekani. Yeye aliishia kuwachoma watu moto. Akaibuka mwingine tena huko huko katika nchi ya Amerika, katika bara la Amerika ya Kusini, akaibuka kule Guyana, naye akadanganya watu wengi sana, lakini mwisho aliwapiga risasi wafuasi wake. Kule Uganda aliibuka Kibwetere, lakini mambo aliyoyafanya ni kinyume na maandiko, sio Biblia ilivyokuwa inamuongoza. Rafiki zangu, tunaishi wakati wa mwisho. Iwe ni nabii, iwe ni mchungaji, iwe ni mtume, iwe ni nani, lazima apimwe katika Biblia. Akiongea kinyume na Biblia tunamweka pembeni. Yohana 13 fungu la 19 anasema, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Yesu aliongea mambo yajayo vile vile kama Biblia ilivyokuwa imesema. Biblia ilieleza mambo ya mbele kabisa. Tuliona hapa Mwanzo 1:1, Biblia imeturekebisha. Wakati katika shule wanafunzi wakifundishwa binadamu aliibuka, dunia ilimeguka. Mwanzo 1:1 nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Hii inaturekebisha katika historia. Wanafunzi wetu wanafundishwa, wanaambiwa eti binadamu ilitokea miaka mingi iliyopita, eti miaka mamilioni, na sijui aliyekuwepo ni nani. Anasema basi ikatokea kuna chembe chembe moja ikaendelea kuwa katika maji, kwa kadri siku zilivyoenda na joto lilivyoendelea pale ikabadilisha mazingira. Chembe chembe hii ikawa kama kiluilui, na kadri siku zilivyoenda ikaendelea hivyo hivyo, ikabadilika, ikakatika mkia wake, ikawa kama chura, na baada ya hapo ikatoka nje, ikaendelea kuishi. Miaka ikaenda, ikawa si kama nyani, ikabadilika badilika tena, ikaenda ikawa kama sokwe, na akaendelea endelea tena, akaanza kutembea kwa miguu miwili na mkia ukakatika, tayari akawa mwanadamu. Ha? Untake radhi. Yaani mimi nilitokea huko? Tafadhali. Sijawahi kuona nyani aliyekuja au sokwe aliyekuja akatuambia na mimi nimekuwa kama ninyi, nitafutieni nguo. Ukiwabana wanasayansi wanakuambia hili ni tukio la miaka mamilioni. Unauliza, hivi mlikuwepo? Darwin mwenyewe ambaye ameandika hizi habari, kabla ya kifo chake alikiri akasema, nilifanya ujinga mkubwa sana kuambia watu maneno kama haya, maana hayana ukweli wowote, ila ni ya kufikirika tu, hayana. Sikiliza, sisi tunaamini Mungu aliumba, na huyu Yesu aliyekanyaga hapa kwetu, aliyezaliwa, yeye alikuwepo wakati wa uumbaji. Ndio maana Yohana 1:1-3 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani huyo neno ambaye ni Yesu Kristo ndiye wakati Mungu anatamka anasema na iwe nuru, yeye ndiye alikuwa anaitengeneza hiyo nuru. Akisema nchi na itoe wanyama, yeye ndiye alikuwa anatoa hao wanyama. Akisema watokee ndege wa angani, yeye ndiye alikuwa anatoa hao ndege. Ndiyo maana kwa jina la Yesu Kristo mambo makubwa yanatendeka hadi sasa. Haleluya!
Maana yeye ndiye neno, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye hilo neno mwenyewe. Wakati akiwa hapa duniani, Yesu Kristo akiwa anatembea, rafiki yake kipenzi akafa, anaitwa Lazaro. Utashangaa, kumbe unaweza kuwa rafiki wa Yesu lakini bado ufe. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa. Yaani hata kwenye matangazo ilikuwa ni aibu kutangaza. Maana wangekuwa na redio kama leo, kwenye matangazo ya vifo ungesikia rafiki wa Yesu aitwaye Lazaro ameaga dunia. Habari hizi zimfikie Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake huku akihubiri Injili. Zama hizo walikuwa hawana redio, wakatuma mtu, nenda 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 ukamwambie. Yesu akapewa taarifa, akaambiwa rafiki yako amekufa. Yeye akajibu anasema amelala. Petro akasema hivi Yesu anaelewa kweli? Hatuongelee habari ya kulala, asema namaanisha hivi, taarifa zimekuja ya kwamba yeye amekufa. Akasema hiyo tatizo lake hilo sio kubwa sana, tutaenda tutaweka mambo sawa. Mpaka anafika pale, Lazaro ana siku ngapi? Kutoka eneo ambalo Yesu alikuwepo mpaka eneo ambako Lazaro amekufa ni umbali wa siku moja. Na Lazaro alikuwa ameshakufa tayari, ana siku 3 kaburini. Jumlisha siku moja ya kusafiri, zinakuwa siku ngapi? 4. Kwa hiyo mpaka anafika pale anasema nipelekeni kwenye kaburi. Dada yake na Lazaro anambembeleza Yesu. Kana kwamba anataka kumwambia ninatambua unampenda sana, lakini ninajua ukifika hapo utatamani angalau umuone rafiki yako. Tafadhali sana Yesu, baki hapa hapa, maana watu wakifungua hilo kaburi ukaona hapo hizi siku zote tayari atakuwa ananuka. Yesu anasema hapana, nipelekeni hivyo hivyo, maana ndugu yako atafufuka. Anamwambia ndio, najua atafufuka, atafufuka, lakini ni siku ya mwisho. Anamwambia siongelei siku ya mwisho, naongelea leo. Asema ananuka, anasema twende tu. Yesu anafika pale kwenye kaburi, anawaambia ondoeni jiwe. Nisikilize, hii itakusaidia. Yesu ni Mungu, ana mamlaka, akitamka inakuwa, lakini kuna sehemu yako wewe. Sehemu ya kwako usitake Yesu afanye. Kila mmoja afanye sehemu yake. Niwaulizeni, siku ile Yesu alikuwa anashindwa kusema malaika ondoeni jiwe? Alikuwa anashindwa? Si wangeondoa? Akasema nyie watu na nyie ondoeni jiwe. Wakaondoa. Walivyoondoa akasema Lazaro njoo huku nje. Nimempenda Yesu sana. Maana ingekuwa ni wewe, mbwembwe nyingi zingetokea hapo. Leteni kwaya iimbe kwanza. Wakimaliza Light Bearers, Nyarugusu waimbe nyimbo mbili. Yote haya nini? Sema ili tufufue mtu. Hamna. Yesu akaangalia tu juu anasema Baba, najua unanisikia, lakini kwa ajili ya hawa walioko hapa basi na mimi nakuita. Lazaro njoo huku nje. Akaanza kutoka, sio maiti tena. Alafu Yesu anamwambia mnashangaa shangaa nini tena jamani? Mfungueni sanda. Wakaenda wakafungua. Kwa nini Yesu alisema Lazaro njoo huku nje? Kwa kuwa Yesu ndiye muumbaji, na akisema kitu kinatokea. Angesema tu wewe uliyekufa njoo huku nje, wangetoka watu kutokea Adamu mpaka siku ile, wote wangefufuka. Ikabidi aseme kwa leo namtaka Lazaro. Maana huwezi jua, huenda mama mmoja alikuwa anapika na pale kwenye jiko lake kumbe ni kaburi la miaka 200 iliyopita na hana habari. Unashangaa unapika sufuria inadondoka, kumbe mfu anatoka. Alafu anakusalimia habari yako. Maana Yesu ana nguvu. Sikiliza. Sikiliza. Vyote unavyoviona hapa duniani vilifanywa na yeye. Haleluya. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sikiliza vizuri, Biblia haisemi amebeba neema na kweli. Biblia inasema amejaa neema na nini?
Nataka niongee na watu ambao wananisikiliza vizuri. Kristo amejaa vitu vingapi? Cha kwanza ni nini? Cha pili ni nini? Unajua maana ya neema? Neema ni upendeleo. Haleluya. Unapokuja hapa mbele ukisema ninaenda Yesu aniponye, shetani atakwambia una dhambi nyingi sana, hawezi kukuponya. Angalia hata hujaungama na kuna zingine umesahau. Mwambie shetani, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amejaa neema na kweli. Sio kwamba amezibeba, ziko full. Yaani akikuona tu hivi anakuhurumia, anasema nikikuhesabia madhambi yako sikuponye, nimekusamehe bure, pokea uponyaji. Unashangaa kapingili kaliko kwa kamepinda miaka mingi kanaunga. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka jana tuko na mzee Mkama hapa, wakati tunamwombea yule mama ambaye alikuwa na shida ya mguu, alishtuka ndani ya dakika chache jinsi Roho Mtakatifu alivyotengeneza mambo. Maana wakati mguu unatengenezwa na yeye alikuwa anasikia. Baada ya pale maumivu yametoweka, anatembea, alikuwa analia. Kamwambia mzee Mkama analia ni kwa sababu ya furaha. Yaani unakaa chini unawaza hivi, na mimi naweza kutendewa muujiza. Hiyo ndiyo maana ya neema. Haleluya. Nahitaji mkishakuja hapa mbele mje mkijua mnakuja kwa Kristo aliyejaa neema na kweli. Najua hapa ninaongea na watu kabisa ambao mliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakawapa mahirizi, wakawapa na vitu. Na najua hata hivi ninavyoongea kwamba jioni ya leo tuna maombi, unawaza hivi, na mimi niliwahi kwenda kwa mganga, hivi anaweza kanisikia? Nisikilize nikwambie, ni rahisi namna hii. Hata hivi ninavyoendelea kuhubiri ukiwa umekaa hapo, wala usiongee mtu akakusikia. Nena ndani ya moyo wako, mwambie Yesu, unajua kwa mganga nilipoenda, nisamehe, nataka nianze ukurasa mpya. Na ukisema nisamehe, kama kuna muujiza unaotokea ndani ya sekunde moja, ni muujiza wa msamaha wa dhambi. Unatokea mara moja, shap. Miujiza mingine inaweza kuchukua hatua. Hata uponyaji, kuna aina ya uponyaji unatokea hapo hapo, kuna aina ya uponyaji inaenda hatua kwa nini? Kwa hatua. Lakini kwa habari ya msamaha wa dhambi ni mara moja tu, shap, umesamehewa. Hiyo ndio neema. Na shetani hataki mjue Kristo amejaa neema na kweli, hataki. Ndio maana kuna saa hata ukipiga magoti ili uombe, shetani anakukumbusha dhambi zako. Anakuambia we mdhambi kabisa, we hufai kabisa. Na usipoangalia na wewe unasema kweli, ngoja tu ninyanyuke nikaanze kupika, maana sasa dhambi hizi ni nyingi, sitasikiwa. Ukiona shetani anakukumbusha dhambi zako, mwambie shetani, sikiliza, ninayemwendea amejaa neema na kweli. Haleluya. Si kwamba amebeba tu, amejaa. Yaani neema yake haitaisha aseme nimetoa neema sana kwa watu nimepungukiwa. Anakuambia imejaa. Naitoa kwa watu wa Ilula, bado inabaki kwa watu wa Iringa. Haleluya. Naitoa kwa Watanzania, bado inabaki kwa watu walioko Qatar. Naitoa kwa watu wa Amerika, bado imebaki kwa watu walioko Ulaya. Imejaa. Anaitoa kwa watu wote neema na kweli. Lengo la Yesu Kristo kuja duniani sio kuhukumu, ni kuokoa. Shetani asikudanganye, maana kuna watu watakija kwenye mkutano anambia twende kwenye mkutano, anasema hapana, mi bado nina dhambi bado. Sikiliza, lengo la Yesu Kristo kuja ni kukuokoa wewe mwenye dhambi. Najua hata hivi ninavyoongea kuna mlevi yuko ba ananisikiliza, anasema hivi mkutano ni kwa ajili yangu, tunataka walevi wote waje hapa. Huu mkutano ni wa kwao. Yaani ingekuwa kuna watakatifu hapa nisingefanya mkutano hapa. Unafanya ili nini? Upoteze hela bure. Tunafanya mkutano kwa sababu kuna watu wenye dhambi wanaotafutwa na Yesu. Kwa hiyo wala usianze kuwazawaza hivi na mimi nafaa kwenda. Hata kama unaenda klabu usiku na jana ulikuwa klabu. Hata hivi ninavyoongea unajifahamu, ulikuwa klabu mahali fulani, unavuta bangi huko porini, unavuta bangi. Huu mkutano ni kwa ajili ya wavuta bangi, wanywa pombe, wavuta sigara, wote waje hapa wakutane na Yesu Kristo. Haleluya. Kwa taarifa yako, kuna mwingine akiona fulani anamjua ni mama Chaumbea, na yeye amekuja kwenye mkutano, anawaza hivi naye amekuja. Wote tunawataka hapa, wote wapenda udaku. Shh. Haleluya. Ili Yesu awatengeneze.
Ngoja niwaambie, ukimuona mama Chaumbea, Yesu akiulizwa, yeye anamuona ni shemasi. Yesu anasema yani huyu nikimtengeneza huyu, anavyojua kupiga domo hivi, ataenda kulipiga domo watu waokolewe. Na wako wanaopiga domo la Kristo mpaka unafurahi. Niliwahi kukutana na mmoja, nilikuwa natoka South Africa, akanipiga injili mpaka tunaingia airport ya Dar es Salaam. Nikishikwa tu na kausingiza ananishtua kidogo, sema bro, au nakusumbua? Na automatic kwambia au nakusumbua, utasema unanisumbua. Itabaki hapana, hapana. Basi Mathayo 2:3. Sasa mpaka tunatua pale sasa tunaagana na naambia najua hatutaonana, nilipenda tu nikuelekeze kanisa la Waadventista Sabato lolote lililoko hapa, uende ukajitambulishe ili upate mafundisho zaidi. Nikamwambia mimi ni mchungaji wa kanisa hilo. Sasa hey, ni bro, umenipotezea muda wangu wote na nguvu zote na mafungu ya kutosha. Lakini kampenda. Maana kuna wengine safari yote hiyo badala ya kuongea injili wanaongea vitu ambavyo havijengi. Mungu atusaidie sana. Sikiliza. Hii inataka ingie kwenye akili yako, nakwenda kusomea hili. Ujue nguvu ya neno, ujue nguvu ya Yesu Kristo ambaye ni neno. Sikiliza hili fungu. Hili fungu ninatamani sana kama ungeliweza kuliandika kabisa nyumbani kwako, mtu akiingia alione. Lisikilize. Wakolosai 1:16 na 18. Sikiliza hili fungu. Anasema hivi: kwa kuwa katika yeye, mnamjua yeye ni nani huyo? Yesu Kristo. Sikiliza. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Vitu vingapi jamani? Ehe, vitu vyote viliumbwa. Sikiliza, vilivyo mbinguni. Kumbe hata malaika waliumbwa na yeye. Haleluya. Vilivyo wapi? Mbinguni, na vilivyo juu ya nchi. Nisikilize vizuri. Vilivyo juu ya nini? Ya nchi. Haya majani mnayoona yote, ardhi, mawe, vyote vilivyo juu ya nchi. Sikiliza, anasema vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuna vitu tunaviona na vingine hatufanye nini? Hata hapa tulipo tu hapa kuna safari zinaendelea hapa hatuzioni. Naweza mkashangaa tuko hapa, kuna ndume inapita na ungo wake au imeshaona hapa hapafai, imegeuza njia. Ila nyie hamuioni. Tulikuwa tunaongea na wainjilisti wakati fulani, nikawaambia unajua shetani na ndugu zangu wa Hope Channel tulikuwa wote. Nikamwambia shetani amewadanganya watu sana. Anataka aonekane kana kwamba yeye ana uwezo mkubwa. Mna habari hii, habari wanaotumia wachawi ya kupaa walikopi kwa Mungu. Nisikilizeni vizuri. Msimtukuze shetani akaonekana anaumba kitu. Hajawahi kuumba kitu. Yeye kazi yake ni kukopi na kupesti tu. Ana kipya. Ukitaka uelewe hii, kuna mtu mmoja anaitwa Filipo. Alienda kumhubiri Mkushi. Biblia inasema naye alipomaliza tu kumbatiza akatoweka, akarudi kwao. Alitumia usafiri gani? Mshike mkono jirani yako, mwambie ugunduzi wa kushangaza. Shetani anawatishia watu hapa, wanasafiri kwa ungo, sijui. Hamna, anakopi na kupesti tu. Ndio maana hapa mkipiga maombi ya kutosha hapa tunawatungua. Wanashuka hapa. Haleluya. Hakuna, vitu vyote viko chini ya Yesu Kristo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Sikiliza, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sijui kama hii inaingia kwenye ubongo wenu vizuri. Hapa naongea na viongozi wa siasa, naongea na viongozi wa serikali, ninaongea na viongozi wote, naomba mnisikilize. Viti vyenu mlivyopewa vilitengenezwa kwa ajili ya Kristo Yesu. Yeye akigoma, akisema akutoe, anakutoa. Mbona mnaogopa na anayeongea ni mimi? Nisikilizeni. Sijui wewe ni diwani, sijui wewe ni mkuu wa wilaya, sijui ni mkuu wa mkoa, sijui wewe ni mfalme, sijui wewe ni rais. Nataka nikuambie leo, Kiti ulichopewa ulipewa na Kristo na kwa ajili ya Kristo. Ndiyo maana chunguzeni mataifa yote, viongozi wao walipokwenda kinyume na Mungu, Mungu aliwatoa kwenye madaraka. Haleluya, haleluya. Na kiongozi yeyote ambaye alisimama katika maadili ya Mungu, hata kama apigwe vita kiasi gani, hadondoki. Sijui mmeligundua hili. Nenda ukaangalie tu. Yeyote anayesimama upande wa Mungu. Nakumbuka katika nchi kisiwa kinaitwa Bahamas, alikuwepo mhubiri maarufu anaitwa Dr. Myles Munroe. Kiongozi wa nchi yake akamuuliza swali, bunge limepitisha sheria ya ushoga, limeruhusu, inatakiwa yeye asaini ili iwe iruhusiwe. Akamuuliza mchungaji Dr. Myles Munroe, akamwambia, hapa nina bili ya kusaini ya kuhusu ushoga, unasemaje? Dr. Myles akamwambia kiongozi wake wa nchi, utakapoisaini unasaini kifo chako na kuondoka madarakani. Ile ndume haikusaini. Haleluya, haikusaini, akaacha. Tunatamani viongozi popote walipo, katika madaraka yoyote walipo, wajue waliwekwa na Mungu kwa makusudi. Naomba unisikie, maana kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, lakini tunajua kuna baadhi ya viongozi walipanda katika madaraka hayo waliiba kura. Ngoja nikwambie, hata kama aliiba kura, Mungu angekuwa hamtaki asingeshika. Yaani usiku ule ule aliyeiba kura angekufa kesho yake. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Yaani Mungu angemuua usiku ule ule kabla ya kuapishwa. Unajua ni kwa sababu tu wengine hawa samani sana kusema hivi. Kwa sababu tu hawamuelewi Mungu vizuri. Mnajua hata Yakobo aliiba kura. Hivi hamjui Yakobo aliiba kura? Kwa hiyo hata kama yuko hapo ameiba kura, na mtangazia njia uliopitia sio sahihi, ila kiti ulichopewa kichunge. Haleluya. Chunga. Nimesema njia uliopitia sio, lakini kiti ulichopewa kichunge. Kuwa makini kabisa. Pale ulipokaa unamtumikia nani? Vyote viliwekwa kwa ajili ya Kristo. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Mungu atusaidie sana. Alikuweko kabla ya vitu vingapi? Vyote. Na vitu vyote hushikana na yeye. Vyote. Kwa hiyo ukisema habari ya pesa zimeshikana na yeye, uponyaji umeshikana na yeye, ndoa imeshikana na yeye, vitu vyote vimeshikana na yeye. Vyote. Vyote. Hakuna hata kimoja ambacho hakijashikana na yeye. Ndio maana hata ukihangaika, ukienda kwa waganga, ninakushangaa, maana hao waganga hawana cha kwao. Hamna kitu. Mara nyingi sana nikiongea hizi habari napenda kutoa mfano huu. Wakati nachunga kule Kitunda, kuna mshiriki wetu mmoja mambo yalimzidia, akaamua kwenda kwa mganga Buguruni. Amepanga foleni hapo kwa mganga, mganga anaendelea na vitu vyake. Zamu yake ikafika, ile kuingia tu ndani pale, mganga anamwambia, na wewe umekuja? Akashangaa maana hamfahamu. Akamwambia, nimehangaika hapa, naona mitambo yangu haikamati vizuri, na kumbe ni wewe. Akamwambia, ondoka haraka sana katika eneo hili, nyie ndio mnaozuia vitu vyetu. Akakimbia. Alivyokuja kwangu ananiambia, mchungaji, nimeshangaa, kumbe malaika wanakuwa na sisi mpaka huko. Unajua kwenda kwa mganga ni kujishusha hadhi. Yaani umejishusha hadhi kabisa. Shuka kabisa. Sikia, ujue nguvu ya Kristo tuliye naye imezidi upande ule mwingine. Anasema hivi, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Sasa kama tunaye kaka mkubwa, ambaye ni Yesu Kristo ndiye mtangulizi katika yote. Pressure ya nini? Eti unaogopa wakati yeye ndiye kiongozi, ndiye kichwa, kila kitu. Ngoja nimalizie kusema hili ili tuingie kwenye maombi. Rafiki yangu mmoja alikuwa analima, mkulima mzuri sana. Alikuwa na eka zake 80. Kila akipanda hapati. Kila akipanda hapati, na amechukua mkopo. Siku moja akanifanyia niite surprise, sijui nisemeje. Akaniambia kuna mahali nahitaji twende wote. Nikamwambia wapi? Akagoma kuniambia ni wapi. Tukaingia kwenye gari, safari. Sasa tunaenda tu sehemu ambayo hata na mimi sijui. Ila kwa sababu ni rafiki unaamini hawezi kukuua. Kwa hiyo tunaenda tu, tunaenda, tunaenda. Kufika tukaenda kwenye pori. Akaniambia hili shamba lote unaloona hapa ndio ule mradi nilikuwa nakwambia. Lakini kila nikipanda kitu hapa hakitokezi. Nikamwambia hii imekuwaje? Anasema na vijana niliowaajiri hapa wameniambia kuna babu amekuja na amewaambia hivi, ili huyu mtu avune afanye ABCD. Na nimekiuka masharti ya babu na bado sijavuna. Sasa unaniambiaje? Nikamwambia kwani wewe una mpango gani? Una mpango wa kwenda kwa babu? Anasema nikwambie ukweli nisikufiche, nimefikia point ya mwisho, nyuzi inakaribia kukatika. Nikamuuliza, niambie ukweli, inakatikia upande gani? Wa babu au wa Yesu? Ananiambia kama ni kuomba nimeomba, nimetumia lugha zote, imegoma. Sasa sema nimekuita ili uniambie cha kufanya. Nikamwambia cha kufanya ni rahisi. Wewe kwanza umeshindwa kuelewa cheo chako. Wewe ni mtoto wa Mungu na kaka yako mkubwa anakuwakilisha huko juu mbinguni, anaitwa Yesu Kristo. Na kwa mujibu wa Biblia anasema Yesu Kristo haoni aibu kutuita sisi ndugu zake. Haleluya. Anambia kwa hiyo, nikamwambia kwa hiyo kama yule ni kaka yako, mnashare baba, mnazaliwa na baba huyu mmoja, kilichoko ndani ya kaka yako kiko ndani yako, kitumie. Asema sasa nimeshaomba imegota. Nikamwambia sikiliza, ardhi ni ya Yesu Kristo, yeye ndiye wa kila kitu. Iambie ardhi itoe mazao. Sijui kama unanielewa. Unajua hiki kinachokuambia kipo kwenye Biblia. Kuna ardhi ilikuwa inatoa mapooza, ikatamkiwa maneno kwamba haitatoa mapooza tena. Sasa nikamwambia ndugu yangu, kwa sababu bado una mashaka, nataka tufanye zoezi hili ili imani yako ikomae. Tukashikana mikono tukakanyaga ardhi. Aliniona kama sina akili nzuri, maana mimi nikawa naongea na udongo. Nikamwambia wewe udongo umetufanyia hiana. Tumelima awamu ya kwanza hutoi kitu, awamu ya pili hutoi kitu. Sasa hivi ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo, tunalima awamu nyingine, toa mazao kwa jina la Yesu. Nikaondoka. Unajua siongei habari ya miaka mingi iliyopita. Amevuna na hayo mahindi na mimi nimekula ya kuchoma. Sikiliza, tambua uliye naye ni kiongozi, ni kichwa cha kanisa, na vitu vyote viko chini ya Yesu Kristo. Usitishiwe na mganga. Hata hivi ninavyoongea hapa Ilula hapa, najua kuna waganga wananisikia. Au Ilula hawapo? Wapo. Sasa mimi nawatangazia kote huko nakonisikia, speaker zinapeleka. Nawatangazia wote waganga wa Ilula ya kwamba mimi hapa nayeongea ni mkubwa kuliko nyie. Mkibisha jaribu. Umati huu unasikia na watu wanasikia, kesho tutaprove mkubwa nani. Mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu ni kiboko yao. Haleluya. Yaani Yesu ana mamlaka kubwa. Naomba tusimame. Popote ulipo, ukiwa katika viwanja hivi, ukiwa unatuangalia kupitia mtandao, nina habari njema kwako Yesu Kristo ni kiboko ya wote, na leo yuko hapa, amefunuliwa katika Biblia ili aguse maisha yetu. Watu wote ambao katika mikono yenu mna karatasi ambayo nasema hii ni kwa ajili ya maombi, iweke kwenye box la maombi, alafu yale maboksi yaje huku mbele, na nyie wote mtakuwa mnatembea mkisogea hapa mbele. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, wewe ambaye unatamka na inakuwa, wewe ambaye uko juu ya viumbe wote, asante maana tumepiga magoti mbele yako. Tunakiri kwa magoti haya, hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa wewe. Hivyo basi, angalia kile ambacho watoto wako wameandika. Angalia majina yaliyowekwa humo ya ndugu zao, majina ya watoto wao, majina ya wanafamilia, majina ya marafiki, shida zao binafsi. Twende kwa nani? Kwako kuna maji ya uzima, na hivyo tumekuja kwako ili ukawatendee hawa. Sasa hivi nakusihi kila aliyepiga magoti, nguvu yako isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu ikampitie sasa, ili magonjwa yakayeyuke, nguvu za giza ziondoke, vifungo vikatike, nguvu zote mbaya ziondoke sasa hivi, maana kuna moto mkali usio wa kawaida katika masaa haya. Pepo wabaya wote wasambaratike, vifungo vya kichawi viondoke, yeyote aliyefungwa na vifungo vya aina yoyote vikatike sasa, vifungo katika matumbo viondoke. Yeyote ambaye alifungwa kwa namna yoyote, leo ni siku ya kufunguliwa kwake. Biashara zilizofungwa zifunguliwe, ndoa zilizoharibiwa zikatengenezwe upya. Ninakutukuza Mfalme, maana nguvu yako inatembea kwa kila mmoja aliyeko hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amina.